Tuli mdogo wangu, yaani umemchagua mwanaume kuliko mwanao. Umesahau kila kitu tu. Umelea kwa shida, umezaa kwa uchungu, umelea mtoto pia kwa shida nyingi. Leo mwanaume anakupangia cha kufanya juu ya mtoto wako? Hapana Tuli, hii hali lazima ikutese Tuli.
Usiseme hivyo kakaangu, we ni ndugu yangu, najua kwamba nimekosea, ila naomba unisaidie kuongea na Malesa.
Unasemaje? Hivi Tuli, unajisikia unachokiongea? Mimi sijakuelewa Tuli, hebu nieleweshe. Vipi kuhusu Mbogo mume wako? Tena mume wako wa ndoa na sio awara. Hakuna mambo ya kiuni hapa ambayo mimi nazungumzia. Hakuna. Ulimchagua wewe na ukaa naye kiapo wewe. Leo kipo wapi?
Boni, wewe hujui tu yule mwanaume ni mbwa, ana roho mbaya sana. Yeye ndio chanzo cha kunitenganisha mimi na mwanangu. Achana na hilo, ndoa ina mambo mengi sana. Wewe ni kakaangu, siwezi kuongea kila kitu, ila jua tu kwamba hamtaki mwanangu. Kaboni, siwezi kurudi tena kwake. Nimegundua kwamba nampenda sana mwanangu, ni wangu, siwezi kuishi bila yeye. Kaka Boni, naomba unisaidie.
You are my life. Nakupenda kinoma. You are my desire.
Oyo. Jiki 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 jiki. Jiki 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 jiki. Jiki jiki jiki. Mambo.
Poa.
Ah, hii zawadi yako. Ah, shika. Biskuti usile utaoza meno. Watoto wale biskuti, sawa?
Bila mmenunulia.
Nilikuwa nakutania bwana. Nikufungulie?
Na mimi napenda utani.
Nikufungulie?
Ndio.
Shika hapo. Ngoja nikuonjee. Sema raha kinyama mwanangu. Oya kuwa na mtoto raha sana Malesa. Sasa mimi nawaza, wewe unawezaje kumlea yule mtoto?
Unamaanisha nini kaka?
Mimi naonaga mama anapitia vitu vingi sana kwenye kulea watoto. Kama kuwaogesha, kuwalisha, mbaya zaidi sasa kama mtoto akinya au akijinyea.
Mbona ni vitu vya kawaida tu, maana huyu wangu akitaka kwenda chooni huwa anatoa taarifa, na hata akijisaidia huwa anajisafisha mwenyewe.
We, yule anajisafisha mwenyewe yule.
Ndiyo, anajisafisha mwenyewe, na hata kama angeshindwa mimi ningefanya, kwa sababu mimi ni baba yake. Yaani ningefanya kama anavyofanyaga mama yake.
Unanifanya sana nitamani kuwa na mtoto mwanangu. Yaani nipate mtoto alafu mamake nimwache atulie tu, kila kitu ndio namfanyia mimi. Nini tena?
Si kaka yake Tuli, mama yake na Miriam. Halo.
Sisi hatujambo. Sawa, hakuna shida.
This time usikubali wachukue furaha yako kwa sababu ya furaha zao.
Sitofanya tena huo ujinga, na nimeahidi kwa mwanangu nitakuwa baba bora. Na hata hivyo ameniita, acha nikawasikilize tu.
Sijui umwache tu Nilham.
Akijisaidia
Ah, kama ya kwangu naweza kushika, ya kwake wa nini nishinde bwana? Takaza tu.
Bwana shemeji, samahani sana kwa usumbufu ambao umejitokeza na kukatisha kidogo mihangaiko yako.
Wala usijali.
Niliam yuko wapi?
Niliam nimemwacha yupo nyumbani, yuko salama kabisa.
Vizuri sana, vizuri. Lakini bwana shemeji, nimekuita hapa na kuna jambo moja nataka tuzungumze. Ila usinifikirie vibaya sana. Kuhusu dada yangu Tuli. Ujue bwana shemeji, Tuli amebadilika sana. Sasa hivi anaanza kuwa mwanamke bora kwako na pia mama bora kwa mtoto wako. Ujue si unaona mwenyewe jinsi mnavyoendana eh? Wewe na Tuli mkikaa kapo wenu, yani mnapendezana kabisa pamoja na mtoto nini. Yaani kila kitu kinakuwa kipo sawa. Naomba msamehe dada yangu. Amekosea tu, pia ameteleza. Kila kitu kinakuwa kinakuja kwa sababu. Na si binadamu tumbo kukosea ndugu yangu, eh? Usifanye hivyo.
Shemeji, mimi nikajua umeniita hapa tuzungumze, nikajua unaongea mambo ya msingi. Kumbe unamzungumzia huyo mpuzi. Tuli hawezi kubadilika kamwe. Si umenielewa? Tuli alituacha kwenye mazingira mabovu mimi na mwanangu. Si umenielewa? Aliamua kufuata moyo wake, akatuacha sisi tuteseke. Sasa unamzungumziaje tena mbele yangu?
Ndio, lakini kila kitu kuna Mungu mwenyewe anakuambia samehe 7 mara 70. Eh? Mbona sisi binadamu kaka? Hata kabati vile visahani zile ndani zilivyo kama zinagongana zenyewe kwa wenyewe. Simbu sisi binadamu, msamehe brother.
Nisikilize. Nisikilize bwana shemeji. Si umenielewa? Tena ikiwezekana hata wewe mwenyewe usiniite shemeji. Yaani hilo jina kuanzia leo life. Kwa sababu mimi nimekupa respect, lakini wewe unanivunjia heshima. Uwezi ukanitoa kwenye mambo yangu ya msingi alafu unakuja kuniambia vitu vya kijinga namna hiyo. Umesikia? Kuanzia leo sitaki tena kulisikia hilo jina mbele yangu. Mimi nachoshukuru Mungu, mimi na yule ni mama na mimi ni baba. Si umenielewa? Yule hawezi kuwa mama bora kamwe. Si umenielewa? Kwa hiyo hizo story achana nazo.
Maresa. Sasa litakuwa tete.
Mtoto yuko wapi Boni?
Tulia basi.
Unajua nimejitahidi sana kutulia na kuwa mpole kwa sababu nilikuwa nataka kila kitu kiende sawa. Ila anaona Maresa ananiona mimi boya. Ananichukulia mimi ananiweza sana. Na anatumia nguvu ili kumkataza mwanangu. Sasa sitakubali.
Usimchukulie Maresa poa. Kwani hakuna mwanaume mjinga na mpumbavu kama unavyofikiria wewe. Na ukitumia nguvu utaharibu kila kitu. Bora ukae kwa kutulia, ufuate utaratibu na sheria.
Sheria? Sheria kwa mtoto wangu mwenyewe. Nimemweka tumboni miezi 9. Eh? Nimemlea mwenyewe, nimemtunza mwenyewe, nimefanya kila kitu mwenyewe. Alafu unakuja kuniambia eti Nisubiri sheria. Sheria ilikuwa wapi wakati mimi nahangaika kumlea mwanangu? Sheria which? Sheria who? Sheria what? Ha? Sasa nisikilize. Mimi ndio mama na yeye ni baba. Ili jambo naenda kulimaliza kifamilia.
Tuli. Nakuomba usifanye hivyo. Tafadhali.
Who are you? Who are you?
Mimi ni kaka yako Tuli.
Oh, safi. Wewe sio baba wa mtoto wala mama wa mtoto. Ili jambo nimesema nitaenda kulimaliza kifamilia. Ishi.
Tuli.
Bado maswali mangapi?
Matano.
Sawa. Nikirudi huo umeshamaliza.
Aya.
You are my life. Nakupenda kinoma. You are my desire. Ah, umenikaa sana.
Mama, shikamoo.
Kachukua nguo zako tuondoke.
Mama, mimi siondoki, nataka kubaki na baba.
Wewe. Mimi ndio mama yako. Nimesema kachukua nguo tuondoke. Usinitibue.
Baba! Baba!
Kuna nini?
We, tena usinisogelee. Nitakufanya kitu hamna.
Kama unataka kujua upande wangu wa pili, mguse uone.
Sasa ushakuwa steering. Akiguswa mtoto wako wewe unapata nguvu. Sasa sikia, sio kumgusa tu, naondoka naye, na sio kuondoka naye tu, naondoka naye kama vile naondoka na mwali ukumbini, na huna chochote cha kunifanya Malesa.
Nisikilize. Hayo manyanyaso yalikuwa zamani, lakini sio sasa hivi. Si unanisikiliza vizuri? Mimi mwenyewe jeuri. Wewe naona wewe unijui vizuri. Sasa kama wewe ni jeuri kweli, mguse huyo mtoto.
Wewe kachukua nguo zako tuondoke.
Tuli. Kuna nini tena?
Nisikilize kwa makini. Kama mimi ndo baba yake hapa, siwezi kuruhusu mtoto wangu aondoke, aende mbali na mimi, kwa sababu mtoto wangu ndo furaha yangu katika maisha yangu. Yaani tangu alivyokuja nimekuja kugundua maisha yenye furaha yanahitaji watu wa karibu. Si umenielewa? Kwa hiyo kwa upande wangu ni ndo kama mtu wangu wa karibu, na siwezi kuruhusu aende popote.
Nimesema hivi, mimi ndio mama yake, najua uchungu, mimi ndo niliingia leba, kwa hiyo naelewa. Nilishakosea mwanzo, kwa sasa hivi siwezi kukosea tena. Nimekuja nimchukue mwanangu ili nikaishi naye, nikamlee kama vile mama anavyomlea mwanae.
Kama mimi ndo baba yake, siwezi kuruhusu ni aondoke aende popote.
Nimesema nitamchukua.
Aondoke.
Wewe kama nani? Unaongea kama nani?
Hapa hakuna, hapa mtoto wangu mimi hawezi kutoka.
Nimesema naondoka naye.
Hawezi kutoka.
Wewe ni nani?
Mimi ndo nimesema, mimi kama baba yake chochote.
Wewe ni nani mpaka unikaribie?
Tusikilizane. Naomba niongee mimi sasa hivi. Huu ugomvi ataamua nini hapa. Yeye ndo atachagua. Nani yupi, yupi nani. Niliam, utabaki na baba au utabaki na mama?
Baki na baba. Sijui kama mama ananipenda. Wakati naishi na mama, yeye mume wake alikuwa ananitesa sana, alikuwa ananipiga, wananitesa, hawanipi chakula. Mama alikuwa sio upande wangu hata mara moja. Yeye na mume wake alinyanyasa sana. Mimi nitabaki na baba. Nampenda sana baba yangu, yeye ndio shujaa wangu. Nitaishi naye maisha yangu yote.
You are my life. Nakupenda kinoma. You are my desire. Ah, umenikaa sana. You are my life. Nakupenda kinoma.
Hongera sana Maresa. Lakini unajua wanawake wengi huchukulia kigezo cha kubeba mimba kama ndo sababu ya kuwa mama bora. Na wanapenda sana kuchukulia hicho kigezo kuwa kama ni sababu kuu kuanzia kubeba ujauzito mpaka kujifungua. Lakini mimi nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Hizi ni changamoto ambazo huwa zinapita na mambo mengine yataendelea kama kawaida.
Asante sana kaka. Nimeamua kwenda mbali na mwanangu kwa sababu sitaki mwanangu aone matatizo, yani aone tunavyomgombania. Kwa upande wangu mimi nahisi sio sawa.
Sio mbaya kaka. Ni wazo zuri, lakini pia na mimi nitajaribu kuzungumza na bosi na naamini atanielewa. Na baada ya hapo nitakuwa naomba ruhusa niwe nakutembelea ndugu yangu.
Sawa mwanangu, mwage anko.
Bye uncle.
Bye Nilham, nitakumisi sana.
Aya kaka.
Penzi kama ngome, usipoilinda itabomoka. Nilinde nijitambe, kwa wengine sijeshoboka. Nitulize ndani kwa mahaba, nipandishe kitandani.
Hey, mama mtu. Ah, inabidi unizalie bwana. Inabidi unizalie sasa. Ah. Hatari, hii sio poa hii.
Ni usiogope. Sijaja kwa ubaya. Nimekuja kuwaaga, lakini pia kuna kitu nilikuwa nataka niwaombe.
Kitu gani hicho?
Nakubali kwamba sikuwa mama mzuri na nimelitambua hilo. Nachokiomba kwamba naomba msiame hapa, ila mimi nitaondoka. Kipindi nitakapowakumbuka basi nikija nije niwakute hapa.
Sawa, wala sisi hatutaondoka hapa, tutabakia kuwa hapa hapa milele.
Maresa, naomba mtunze mtoto vizuri. Nakupenda nini?
Penzi kama ngome, usipoilinda itabomoka. Nilinde nijitambe, kwa wengine sijeshoboka. Nitulize ndani kwa mahaba, Nipandishe kitandani. Nakusifu sana. Ah, umekuwa bora kwangu, nami nakupenda sana. Ah, natamani uwe wa kwangu. Yeah. Umenionyesha mapenzi, umenionyesha amani, nikafate nini? Ah, basi we baki na mimi.